Ndio huyo.
Daktari, nanyenyekea daktari wangu, nilikutusi nikakupiga. Daktari, nisaidie, nisaidie, nisaidie daktari, nisaidie, nateseka.
Si nilikuona. Nilikuona uache kufanyia daktari madharau.
Hiyo pesa nitarudisha. Ninateseka daktari, nisaidie.
Si nilikuona.
Ona hii mkono wangu vile imekuwa daktari, nisaidie, nimeomba msamaha, nisaidie daktari, nisaidie.
Hiyo kiburi umekuwa nayo yote imekufikisha hapa. Anita, ona shida mamako amekuletea. Mshika daktari. Mbona ulimshika daktari kwa?
Uliposhika tu mimi ni adhabu ya mkono ambapo ulipata kwangu.
Nirudishie mkono yangu, afadhali kwa Mungu.
Unakumbuka nilisema kwamba mtu mbaya
Anita wangu, Anita kangu, nisamehe. Anita, nisamehe.
haujasamehewa
Nisamehe, nisamehe, Anita, Anita, nisamehe.
Usikaribie. Ah.
Daktari, nisamehe.
kese kutoka katika mambo ya uganga, mambo ya kupulizia watu madawa. Wacha tuombe.
Ni mtu ngai ngai.
Baba, katika jina la Yesu, mama amefanya mambo ya uchawi siku mingi, ameua, ameroga hata watoto wake, mkono wake baka amepata adhabu, na tunamwombea kwamba ukamfungue Baba atakapokuwa na wachana na mambo ya uganga, mkono wake irudi sana, arudishe pesa kwa familia yake.
Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu niitikie, Mungu nimerudi kwako mimi. Mungu sitafanya hii dhambi tena mimi. Mungu nisamehe, Mungu wangu, sitarudi tena kwa mawaganga mimi ama wapi. Mungu wangu nisamehe, Mungu wangu, nimerudi.
Ni katika jina la Yesu Mwokozi naomba na kuamini, amen.
Amen.
Aya, nisamehe Pili, nimeomba msamaha vitu nimekufanyia zote na madawa na nini, umenisamehe.
Muongeleshe ndio huyo hapo.
Nimekusamehe madhi, lakini nayo make sure that hautarudia hii maneno tena.
Asante sana kijana wangu.
Hakuwa na any red sign.
Wow, I think she's the one.
Babe, hi. How are you? You're fine. Oh, you're looking good.
Thank you.
Hi. You good?
I'm good.
But I'm back now.
Wow.
Yeah.
Hi. Thank you.
You know what? The last time we had a conversation on phone, you told me that you need a phone, right?
This is for me. Yeah.
You told me that niko fine.
Yeah,
Tuko sawa kabisa.
Kabisa. Sawa. Babe.
Surprise.
Si uniambie ni nini mbaya na huyu dem?
There is a reason.
Ni nini mnatakanga wanawake? Ni nini mnatakanga?
Muelezee hiyo reason ndio aweze kuunderstand basi.
Nipe tu time.
Hakuna time.
Muelezee basi ndio akuunderstand vizuri.
I don't even get what you're talking about. Just tafuta njia zako za kwenda huko. Kufuatafuatana na mimi, acha kufuatafuatana na mimi. Jackie, ndio huyu msichana acha kunifuata.
Unajua by the way hata simjui, nitaanza kumwambia aje ache kukufuata.
Sasa unataka niende wapi? Where do you want me to go?
Hello my good people. Hope mmeona on my previous video kenye imehappen. Mama Anita amekuwa na kiburi sana kwa daktari. Hope daktari utampea adhabu, si ndio? Adhabu yenye itakuja kutokea hapa ni ingine kali sana. So guys, stay tuned. Na wenye hamja subscribe, don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Na nita appreciate sana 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 sana. So Anita, kulingana na hiyo behavior ya mamako kushika daktari venye amemshika, wewe umeichukulia aje?
Yes, Ijanifurahisha, ndio maana nilikwambia hayuko sawa kabisa. Hayuko sawa. Hayuko sawa. Yaani kama hizo vitu zake zimeanza kushindwa nguvu vile naona. Yeah.
Daktari anaenda kumpea adhabu juu sioni kama anaweza mwachilia tu hivi hivi kulingana na venye amemfanyia. Juu hiyo kitu amemfanyia si hata mimi haijanifurahisha kabisa.
Acha apewe adabu. Hata mimi naweza furahia.
Daktari, naweza sema nini kulingana na tabia ya huyu mamake Anita?
Yes. Nafikia mmefanya mzuri kuniita kama daktari, na kama mngeniita angeharibu hii familia, angeharibu msichana wake mahali ameoleka, na pia mwenyewe angepata kwamba amekufa, ameangamia, hana kitu. Kwa hiyo adhabu ambayo tutampatia tu, nafikiri tutampatia adhabu kidogo kesi kuelewa, ajua kwamba alifanya makosa. Kwa hivyo tutampata adhabu.
Na ni kama ndio daktari.
Ndio huyo.
Daktari, nanyenyekea daktari wangu, Nilikutusi nikakupiga.
Oh.
Daktari, nisaidie, nisaidie, nisaidie daktari, nisaidie, nateseka.
Si nilikuona. Nilikuona uache kufanyia daktari madharau.
Hiyo pesa nitarudisha. Ninateseka daktari, nisaidie.
Si nilikuona.
Ona hii mkono wangu vile imekuwa daktari, nisaidie, nimeomba msamaha, nisaidie daktari, nisaidie.
Hiyo kiburi umekuwa nayo yote imekufikisha hapa. Anita, ona shida mamako amejiletea sasa.
Oh, nisaidie. Anita nisamehe, Philip nisameheni, nisaidieni, nisaidie daktari.
Ona shida yenye umejiletea we mwenyewe sasa.
Saidia mimi, oh, nitarudisha hiyo pesa. Nimekuwa nikienda kwa waganga, nimeua watu wengi, hakuna kitu sijafanya hii dunia, watu wengi wamekufa juu yangu. Hakuna kitu sijafanya.
Si ulikuwa unasema uko na nguvu kuliko daktari.
Nimefanya vitu mingi, watu wengi wako kaburi. Daktari nisaidie, nisamehe, nimeomba msamaha. Nisaidie, nisaidie, sitarudia tena. Hiyo pesa nitarudisha, lakini si saa hii, nitarudisha kila kitu nitafanya na niwabariki, nimewabariki wakae pamoja. Nimeomba msamaha.
Sasa umewaachilia kabisa.
Nimewaachilia, nitawaenda uolewe na ukae na amani, pili mkae na amani kama watoto wangu. Munisamehe, nimefanya vitu mingi. Nilikuwa na shida kwa waganga, naenda kwa huyu, naenda kwa yule, naenda kwa huyo mwingine. Ndio Anita asiolewe, lakini nimeomba msamaha ati nikule pesa yako. Nimeomba msamaha, nisameheni. Mkono yangu, mkono yangu. Daktari, daktari, mkono yangu. Oi, oi.
Ona sasa shida yenye umejiletea
Mkono yangu.
Shida si yeye mwenyewe ndio
wewe.
Mkono yangu ni kama kilo 10.
ulijiletea.
Daktari nisamehe. Daktari niponye. Oh, nimeomba msamaha mpaka nikakuchapa. Nisamehe.
Okay.
Oi, nimeomba msamaha, niguze tu mkono yangu, nirudishie mkono yangu. Yenye nilikugonga nayo nirudishie. Nirudishie.
Umetikia utarudisha, utaomba msamaha
Nimewaomba.
na pesa utarudisha.
Nitarudisha lakini sasa inarudisha baadaye.
Nilikwambia ulisema unasumbua umesumbuka Kenya mzima kwa waganga usiku na mchana.
Nilikuwa naona mimi ni mjanja na kila kitu siwe na sio ati najifanyaga mimi ndio mjuaji siogopangi, lakini nimeona mimi hiyo ni bure tu.
Nikawaambia mimi niko daktari, mimi
Maisha poa ni kwa Mungu tu.
daktari mkuu wa ule ambao nilifundisha daktari mkuu alinifundisha kazi ambapo ni ya ukweli, na nilimueleza nikuja kukuambia hapa kwamba hata kunipulizia hiyo kitu haiwezi kunishika mimi. Mimi daktari nimeheshimika kila nchi. Juzi hata nituenda mpaka Sudan, nienda Amerika. Kuna wakati pia daktari wangu mkuu alikuwa Amerika, kanipigia simu nikifanya kazi hapa Kenya.
Ni ujinga, ni ujinga.
Na
Mkono huyu inasikia uchungu.
mkono tu ni adhabu kidogo ambapo unajua
Nasikia uchungu.
Hiyo ni kwa kumshika daktari.
Mkono yangu.
Mbona ulimshika daktari kwa?
uliposhika tu mimi ni adhabu ya mkono ambapo ulipata kwangu.
Nirudishie mkono yangu. Afadhali kwa Mungu.
Unakumbuka nilisema kwamba mtu mbaya
Anita wangu, Anita kangu, nisamehe. Anita nisamehe.
haujasamehewa,
Nisamehe, Philip. Nisamehe, Anita, Anita, nisamehe.
Usinikaribie. Ah.
Daktari, nisameheni. Ui, mkono yangu, mkono, mkono, mkono itaua. Oh, itaniua hii mkono.
wacha mkono igumu ndiposa usirudi kwa waganga siku ingine, si ni kweli?
Sitarudia, nimesema sirudii, sirudii tena.
Hiyo ni kiboko ya daktari kwa
Philip nisamehe, nitakupea pesa yako,
Hiyo ni kiboko.
kutompea
Unajua
nirudishie, nirudishie.
heshima.
Anita, Anita, Anita,
Ah ah. Songa huko, usinikaribie.
Anita, Anita, nisamehe, nisamehe.
Usinikaribie. Songa huko. Ah.
Philip.
Hapa omba huku msamaha huku.
Daktari, daktari.
Msamaha iko hapa kwa daktari, hata si kwa Anita ama Philip.
Si hata wanataka kunisamea hawa.
mimi sio kwangu, unajua mkono ambao ilinishika, lakini ulikuwa na makosa, ni kweli?
Nisamehe. Sawa. Ni uchungu, ni uchungu. Nimesema nataka nikwambie mara ngapi, nimeomba msamaha, nisamehe. Nirudishie mkono yangu.
Kwa mkono itarudishwa, sitarudisha haraka haraka sababu ndio upate adhabu ya kushika mtu ambapo hana makosa.
Ni uchungu. Nimesema nimefika mwisho, nisamehe tu.
Kitu ya kwanza kama daktari,
Nisamehe. Nasikia kama inaenda ikiongezeka kama kilo 20.
nimekuja kutengeneza boma ambapo ulikuwa umeharibia mchana wako boma.
Mungu wangu.
Alafu kuna milioni 3 ambapo utakana urudishe.
Mungu. Mungu.
Hiyo nani mama pesa atarudisha milioni 3 ya kijana wako?
Hey, afadhali kwa Mungu. Hii ni nini sasa hii? Nasikia uchungu.
Utarudia hiyo pesa?
Narudisha lakini saa hii narudisha yote yote yote, utakuja uone nikirudisha yote yote yote. Tarudisha yote.
Hii mkono ulikosa ukashika kwangu. Na mimi daktari ambapo nimetakaswa tu na kazi ya udaktari.
Nimeitikia ni daktari mkubwa.
Kwa hivyo
Wewe ni daktari mkubwa, nimeitikia.
msichana mama anasema, kijana mama anasema atarudisha hiyo pesa.
Eh.
Nitarudisha. Nasikia kama ni kilo 20 nimebeba kwa mkono.
Na ni heri sasa mama, tulia tulia. Kijana utakapo mama utakapokuwa amerudisha pesa, hata kama mimi sitakuwa karibu, daktari wangu mkuu atakuwa karibu.
Nisamehe.
Tena nitapigiwa simu, hata na mimi nitashuhudia akirudisha pesa.
Hiyo ni uchungu gani jameni?
Msichana atakayefanya mzuri, akae maisha mzuri, aanze boma yake, na wewe unapopata mali na peana kwa msichana, msichana anang'arisha boma vizuri.
Hii ni uchungu. Ni kama wewe ni uchungu, uchungu, uchungu. Hii ni uchungu.
Ni kweli.
Ai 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 ai.
Mama vile alikuwa ametiwa kupulisa maana hii.
Ai ai ai.
Hiyo ni punishment ambapo madawa zake na kunishika nifanya mkono wake nakaa na namna hii.
Na nikakupulizia.
Mm.
Kwa hivyo ameitikia atapeana pesa milioni ngapi?
Nimeitikia, nitapeana pesa.
3. Hiyo amesema mbele yake atapeana milioni 3.
Nitapeana. Nitapeana.
Atakapokuwa amepeana msichana,
Hata wakitaka yote naanzia yote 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 nitawapea.
tukisema sasa upeane, utapeana sasa.
Nasikia si sahi yote nitarudisha yote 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 nitarudisha yote. Yote yote sasa inipea nitarudisha yote.
Kwa hivyo mdomo yake imekiri ya kwamba milioni 3 atarudi.
Nitarudisha yote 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 yote. Wacha nikae maskini na mimi nikae na
Atarudisha.
Sasa na mimi nitakapokuwa naenda kushika mkono yake, mkono itanyoroseka, itakuwa tu kawaida.
amani. Ni uchungu. Hii ni uchungu gani sasa? Hii ni uchungu gani?
Mimi daktari ambao ni Daktari Wembe.
Hii ni uchungu gani sasa? Hii ni uchungu gani?
Mama, wacha tukusamee, alafu mkono yako umeitikia kwamba utarudisha pesa.
Nimeitikia. Ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu.
Wacha tukaweze kuomba mama kaweze kutoka katika mambo ya uganga, mambo ya kupulizia watu madawa. Wacha tuombe.
Ni uchungu ngai.
Baba, katika jina la Yesu, mama amefanya mambo ya uchawi siku mingi, ameua, ameroga hata watoto wake, mkono wake baka amepata adhabu, na tunamwombea kwamba ukamfungue baba, takapokuwa anawachana na mambo ya uganga, mkono wake irudi sana, arudishe pesa kwa familia yake.
Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu niitikie, Mungu nimerudi kwako mimi. Mungu tafanya hii dhambi tena mimi. Mungu nisamehe, Mungu wangu, sitarudi tena kwa mawaganga mimi ama wapi. Mungu wangu nisamehe, Mungu wangu, nimerudi.
Ni katika jina la Yesu Mwokozi naomba hata na kuamini, amen.
Amen.
Aya. Kumbe kwa Mungu ndio kila kitu. We jameni, mtu alienda kwa waganga, kila kitu yote ni kwa Mungu. Mkono wangu imerudi. Gai jameni.
Unajisikia uko sawa?
We, niko sawa.
Sasa utapunguza kiburi
Philip nisamehe. Anita mtanisamehe? Sa mnisamehe. Hai. Lakini mimi nimeomba msamaha kwenyu wote. Mimi sina ubaya yoyote kwenyu. Nimeachana na wewe nyinyi, muendelee na maisha yenu. Pesa yenu nitawapea.
yote kabisa.
Yote, hata wakitaka yote, wacha nikae maskini tafute yangu. Taki.
Mimi ninapomalizia kama daktari, usiwahi kurudi kwa mganga na siku moja.
Siwezi rudi.
Unanielewa? Ukirudi huko sasa utakuja kuongea hata mbele ya watu. Utaenda tu kwa mganga mmoja, unapoingia kwa nyumba yako unakufa. Unajua waganga nao wanakulemea na nguvu.
Nimerudi kwa Saa hii nimerudi kwa Mungu. Mimi nimerudi kwa Mungu saa hii.
Wale waganga wanakulemea na nguvu, ndio nasua kila kona kila kona, nao nakupaka vitu vingine tofauti tofauti.
Acha nikae kwa Mungu.
Ukirudi kwa mmoja tu, mama utaenda tu kwa nyumba yako, patikana umekufa.
Tarudi tena. Tarudi tena daktari.
Wewe kaa na kwa maombi, hata kama ni kwa kanisa, enda kwa kanisa, omba, shukuru Mungu. Msichana akiletewa kidogo na kijana yake, msichana akutumia, usiende kando kijana akutumie kama msichana ajui. Hiyo ni vitu ambapo ni ya mako, ni kinyume na utaratibu wa familia.
Makosa.
Kwa hivyo hiyo mambo kama daktari, usirudi kwa waganga wengine hata mmoja, hata siku moja.
Nimesikia daktari. Nimesikia daktari. Mungu akubariki, umenirudishia mkono.
Mimi Daktari Wembe, Mungu ananibarikia na miaka mingi, sababu hiyo kazi ambayo nafanya siangamizi boma za watu. Nakuja kuleta amani katika hizo boma za watu. Kwa hiyo chukua staili ya kaa na amani, boma yako ikaa na amani, na utakuwa hata utakuwa utainuka sana, utapata amani mzuri.
Nimeomba msamaha. Na ubarikiwe sana daktari.
Yes.
Nimetoka kwa waganga na nimerudi kwa Mungu.
Daktari, asante sana.
Yes.
Asante sana kwa kuniwezesha hata kupata hizo pesa zenye nilituma bila kujua. Unajua ulipokuja mimi sikuwa nimeamini kwamba unafanya kazi ya ukweli, na ni kweli kwamba kazi yako ni ya ukweli, na nimeshukuru sana.
Asante.
Asante sana. Na natumaini kuendelea kutoka saa hizi maisha yetu itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Itakuwa sawa kabisa.
Asante sana.
Msichana, wewe unaita hii Anita, boma yako itabarikiwa kabisa, utakaa na amani.
Barikiwe sana. Yeah, mimi ndo Anita. Amen.
Hata siku nyingine mtatengeneza chai, mtanipigia tu simu, mtapanda ndege nikuje kunywa chai kwa boma yenu.
Yeah.
Yeah.
Si mtanikaribisha?
Kabisa, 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 kabisa.
Asante. Hata mkosa chai, mi daktari mkuu amenilinda sana. Sasa mkisema hata sina shilingi 10 ya kununua sukari, nitatuma ili kama mama atakuwa amechelewa kutuma ile milioni 3, nipigie simu apitie kwa dada yetu wako hapa, mimi nitakuja nimesema daktari amenitumia shilingi 50 ninunue sukari.
Yeah.
Nikuja tukunywe na nyinyi chai pole pole, tukishukuru Mungu.
Yeah. Sawa.
Okay, sisi tutakaa chini kidogo, tuongezee dakika moja ama mbili, au ndio nikiweze kutafuta safari ya kurudi Tanzania.
Mhm.
Tukae chini kidogo.
Yeah. Okay, tunaweza kaa.
Director, unaweza nisaidia kiti? Asante.
Wacha nikae tu.
Ya, unaweza kaa.
Okay, katika familia ambapo Mama Anita anatoka, nasema namna hii mama, sijui mambo ya uchawi umeanza wakati gani, muda gani?
Ni rafiki yangu alinionyesha akaniambia kwa madawa kuna faida. Sasa amenipeleka, nimeua watu wengi, nimeharibu watu wengi. Kwa kijiji yetu wananijua mimi ni mchawi.
Nafikiri tu usiongozwe na mtu kwenda kwa kufanya uhalifu. Unaona, kama ni kitu ambao kipawa iko katika ndani ya familia yenu ni sawa, lakini kuongozwa na mtu, wachana na hiyo vitu, kaa na baraka ambazo zilikuwa za boma la familia yenu.
Yetu hakuna.
Unanielewa? Na hivyo sawa, vile ukifanya namna hiyo utakuwa umefanya kazi nyingine mzuri, na hawa watu nafikiri na hiyo familia kijana wako na msichana, nafikiria utawaomba msamaha, halafu wakufungue, halafu na mimi mnipatie nafasi, nataka kutoka nirudi Tanzania. Unaweza kuwa na kitu kuwaongelesha, kuomba msamaha sahi pia hapo kuomba msamaha msichana wako na kijana wako.
Na nataka kuomba msamaha. Wanisamehe.
Muongeleshe, ndio huyo hapo.
Pili, nimeomba msamaha vitu nimekufanyia zote na madawa na nini, umenisamehe.
Nimekusamehe Madhi, lakini nayo make sure that hautarudia hii maneno tena.
Asante sana kijana wangu.
Rudi kwa msichana wako Anita.
Anita, nataka kukuomba msamaha mtoto wangu, umenisamehe?
Sidhani kama nitakusamehea.
Mbona Anita?
Mambo yako sitaki kabisa.
Kwa nini sasa Anita wangu?
Uliniudhi na ushanikasirisha. Nishaboeka na wewe.
Sawa, Mungu atakugusa. Mimi nimerudi kwa Mungu, nimeachana mambo ya dunia. Mimi niko kwa Mungu. Sasa kama hutanisamea mzigo ni kwako, mimi saa kusamea. Mimi saa achana vitu za dunia zote na mauchawi.
Msichana wako bado ako na hasira, utampea tu muda kidogo, with time atakusamea tu.
Sawa, ina shida.
Yeah.
Sioni kama kuna jambo lingine. Huyu msichana anapokataa ni kama aliona uzito mkubwa, na unajua unapoona uzito mkubwa uitikiangi haraka sana sana. Mtu anapokupatia dakika 2, 3 ama 5 pekee, akianza kutembea anaona wacha niombe msamaha. Msichana nitakusihi tu hata muda mfupi utakuja kuambia mama naomba. Mtu anapokaa na hasira kwa kifua hakuangi furi kama amewekelea mzigo ingine ama mwingine ambapo itamfanya akae na uzito. Utafunguka tu muda kidogo, ambie mama, mama kufungue na mfungue, boma nawe utakuwa umefungua nyumba yenu vizuri. Unakuwa na jambo la mwisho kusema msichana mama, msichana Anita?
Mi naweza tu chenye naweza sema na kushukuru mimi story ya Madhi saa hii siwezi msamehea kwa saa hii. Yeah.
Kwa hivyo mama, tumemaliza kazi kwake. Kijana ameshukuru Mungu ama ameshukuru hii kazi ambayo tumefanya, na tutaenda na vile mama ameitikia. Mama, hii mambo itatendeka tu kama utarudi kwa waganga. Nashukuru kijana amesema kwamba usirudi huko.
Sirudi tena. Sirudi tena.
Ule mtu anapoangalia nyuma mara anatoka na watu wanaenda mbele, huwa anakiangalia nyuma anapotelea kabisa. Kwa hiyo nataka tuangalie mbele kwa mambo mazuri.
Mazuri.
Sioni kama daktari niko na mambo mengine ambayo nitaongezea kwa nyinyi. Mimi mahali narudi Tanzania nitamuombea. Nitamuombea Mungu mkae na amani. Boma kijana wangu iwe mzuri, ya msichana iwe mzuri. Takuja tu kutembea, sio kufanya kazi, kuja kunywa chai kwa boma yenu. Na hawa watanidirect mpaka boma tutaingia. Bora tu simu ipigwe nikiwa na daktari wangu mkuu, tuniambie tuende mahali fulani tumeitiwa cha, hatukuji mambo mengine kunywa tu chai, tunaposhukuru hii kazi Mungu ametanda.
Takuta ukiwa na amani. Kunywa chai tutakuta tukiwa na amani, tukiwa sawa.
Asante.
Na nikiwa kwa nyumba yao tukiwakaribisha kunywa chai huko kwa nyumba yao.
Yeah guys, umeona kazi ya daktari imekuwa safi, kila kitu imeenda sawa. Mpaka mamake Anita kiburi ilikuwa juu kwa saa hii. Naona amekuwa mtu mzuri.
Anaweza kanyenyekea mbele ya kila mtu mpaka Anita. But kwa sahi Anita hajamsamea, ameweza kuomba msamaha, kila kitu imeenda shua, lakini Anita bado hajakuwa sawa kabisa.
Okay, mama, hizi milioni 3.5 ama 700,000 utarudi siku gani?
Nipe muda jioni siweke pamoja, nitarudisha.
Okay, mimi nakupatia siku ngapi? 3. Siku 3 huo umerudisha hizo pesa, sababu yenyewe taka hata mahali alikopa pesa imesikia kwamba pia karibu afutwe kazi. Kwa na kuomba siku 3 urudishe hiyo pesa, kijana aende kupata kuendelea na kazi ndio asalinde boma. Siku 3.
Niongeze hata muda kidogo.
Sitaongeza. Na ongea hivyo sababu kijana asifutwe kazi, alikopa loan huko akakutumia. Nasikia wampatia nini anaweza futwa kazi kama pesa haita kwa amelipa huko. Kwa hiyo siku 3 pekee ambapo nimepeana kwako.
Daktari amekupea siku 3.
Siku 3 peke yake. Na ikikosekana?
Siku 3.
Kosekana hapo mimi siko naongea kile kile najua kwamba ikifika pale yale ambapo itakuwa imefika pale, basi itakuwa sasa mambo mengine utaona tu mwenyewe mambo yanatendeka mpaka one kumbe nikosa nikachukua pesa kinyume na siwezi kurudisha. Kama siwezi ingia mambo useme ulinunua shamba, siwezi ingia kwa shamba useme enda uza shamba, hapana. Wewe tafute vile utafanya gani, utarudisha hiyo pesa siku 3. Mimi kama daktari nasema tu hivyo.
Umesikia daktari venye amesema siku 3, within 3 days pesa ikuwe imerudi.
Nimesikia.
Yeah, umesikia. So guys, hope umeona kenye kimeendelea. Mambo imeenda vizuri. Mama Anita amepewa 3 days aweze kurudisha hiyo 3.7 yenye alikuwa amechukua kwake Philip. So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. See you in the next episode. Stay tuned.